Yangu kwamba television hii sio hili tu, mtakuja na mengine na mengine pia nitayatekeleza. Sijaishia hapa. Jana nakwenda kwa wapi kule hapa chini hapa Hodhi ya Ng'ombe, walitaka kingamuzi, nimewapelekea. Kuna vijana hapo wanataka mijezi na mipira, nawapelekea nikitoka hapa. Kuna wengine wanataka huduma za maji, nawapelekea mipira ya maji, nawatumia na watumikia, na mambo mengine kadhaa wa kadhaa.
Wa alaikum salaam. Alhamdulillah.
Sasa kile anachosema mtu mwenyewe kwamba mbunge haonekani, mbunge hapatikani, mbunge ana shughuli zake, mbunge anaonekana hapa na pale, mimi siye mbunge wa aina hiyo.
Sijajibu hapa sababu nilikuwa
Mimi ni mbunge wa kuonekana kila pahala.
sasa narudi jioni kama
Mimi sipandi gari, mimi sipandi baskeli, mimi natembea kwa miguu kila pahala ambapo nahitajika, na napita mabondeni huko.
narudi kesho Jumatatu.
Jana tumekwenda kwenye daraja imevunjika hapo Sebwatu, vijana wetu wote wanapita huko.
Chacha nieleza vizuri
Vijana watatu wamefariki katika eneo hilo.
kwamba bado kama
Nimepita nikaone changamoto vipi tunaweza tukakaa na serikali tukaweza kuitatua.
sababu yangu mwili nzima.
Kwa jamani, mimi nimekuja na hii television. Bado nathubutu kusema kwamba wenzangu naendelea kuwaheshimu na nitaendelea kuwaheshimu na kuheshimu utaratibu tunaokubaliana.
Kesho ndio
Mmenipa kura kwa ajili ya kwamba niwatumikie.
haya, lakini kwanza
Ukifika muda wangu na mimi nikiambiwa miaka mitano hii basi ni basi. Wala mimi sina kinyongo wala sina tatizo la aina yoyote. Natekeleza wajibu wangu tuliokubaliana. Hakuna chengine. Kwa hiyo naomba hii television itumike vizuri kama alivyozungumza Bwana Hemed aliponiomba, tumemwambia bwana kuna television nyingine zimeuzwa katika baraza hizi hizi ninazokwenda zipeleka.
Assalamu alaikum.
Natoa hela, television zinauzwa. Najiuliza shida ni nini? Kwa wananchi nawaomba hii television muitumie vizuri, na nina imani kwamba itatumika vizuri kwa sababu baraza hii ni baraza ya asili yenye watu wenye uweledi, yenye watu wazima wanaoweza kuongoza kitu bila ya matatizo.
Naitwa Hemed Suleiman Hemed. Nimeomba TV kwa ndugu mbunge, katuletea TV. Masharti tunayo sisi wenyewe tutakapokabidhiwa TV katika wazee na baraza iliyopo. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi tushazungumza ni.
Nimeupokea kwa moyo mkunjufu na namshukuru vile vile Mheshimiwa mbunge kwamba ni mwenye kusikiza shida za raia wake au wapiga kura wake. Kwa hivyo mimi namtakia tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kutukumbuka na azidi kwa tunapomwita wakati wote atufike. Ha? Na inshallah kwa uwezo wake Mola.